Kutoka mji wa Tanta katika nchi ya Masri, tuko katika ziara ya makamu ya Sheikh Ahmad ibn Ali Al-Badawi aliyejulikana kama Said Ahmad Al-Badawi radhiallahu anhu wa ardah. Bwana mkubwa kama huyo alizaliwa katika mji wa Fas, nchi ya Morocco, mwaka wa 596 Hijiria na kufariki katika nchi hii ya Masri, mji wa Tanta, mwaka wa 675 Hijiria. Nasaba yake inarudi katika silsila ya Sayyidina al-Hussein ibn Ali radhiallahu anhu, kijukuu cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Alisomeshwa Al-Quran Al-Karim na kuhifadhishwa kutoka akiwa mdogo, na alihifadhi Al-Quran Al-Karim kwa qiraa saba, na msikiti huu wake ilikuwa ni moja katika madrasa kubwa zilizosomesha Qur'ani na zilizotoa wasomaji wakubwa wakubwa kama al-Imam Al-Husari rahimahullah. Sidi Ahmad al-Badawi walihamia pamoja na familia yake kwenda pande za Hijaz, Makka na Madina, lakini baada ya hapo akasafiri vile vile yeye na ndugu yake kwenda pande za Iraqi, lakini nakuja kisha baadaye katika pande za Tanta, Masri. Sidi Ahmad al-Badawi ametambulika na maulama mbalimbali kufika daraja ya uwalii, uchaji Mungu, takwa na wara, na wametaja wengi katika maulama hilo, akiwemo al-Imam Ibn al-Mulaqqin katika Tabaqatul Awliya, na vile vile al-Imam as-Suyuti katika Husnul Muhadara fi Tarikhi Misra wal Qahira, na vile vile al-Imam as-Sakhawi katika Ad-Daw al-Lami', na vile vile al-Imam Ibn al-Imad al-Hanbali katika kitabu chake Shadarat al-Dhahab radhiallahu anhum wa ardahum. Alikuwa mwanachuoni mkubwa, mchaji Mungu aliyesaidia bali na kupambana na adui mvamizi wa ardhi na kutetea wanyonge na kumtoa mkoloni katika ardhi kama hii. Amejulikana kama Al-Badawi kwa sababu alikuwa akifunika uso wake kama vile wanavyofanya mabedui, ndio akaitwa Al-Badawi. Lakini vile vile alijulikana kama As-Sutuhi kwa sababu alikuwa akipenda kukaa juu ya sakafu kwa ajili ya dhikri na ibada ya kutafakari. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema, atujumuishe pamoja naye pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal-qadiru alayhi.